Nafuatilia sana mambo ya kisiasa na hasa za uongozi wa nchi yetu kwa juu, rais wetu na viongozi wengine. Katika moja ya hotuba alizozitoa tangu awe rais ya juzi, ilikuwa ni moja ya hotuba nzuri zenye matumaini. Hotuba ile iligusia mambo mbalimbali na hasa kuhusu kuimarisha huduma za utoaji wa huduma za kiafya katika ngazi mbalimbali, kuanzia zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, hospitali za rufaa za mkoa na kuendelea juu hospitali za rufaa. Mipango alionayo tuisikiliza ni ya kuboresha, ya kuimarisha ili Watanzania waendelee kupata huduma bora katika nchi yetu, katika nchi yao, waishi vizuri, watibiwe kwa urahisi, magonjwa yatibiwe na wapate afya nzuri. Mipango yake ya kuongeza idadi ya vitanda, kukamilisha ujenzi wa zahanati, kuongeza idadi ya zahanati na vituo vya afya katika nchi ni mipango ambayo sisi wote tunaifurahia kwa sasa, itatupeleka hatua moja nyingine kusonga mbele. Amegusia pia kuhusu kuboresha elimu na hasa elimu ngazi ya elimu ya msingi na secondary school. Ni kweli kuna viporo vya majengo ya vyumba vya madarasa, kuna viporo kwenye ujenzi na upungufu pia kwenye nyumba za walimu. Kwa hiyo mpango ambaye alitaja ni kwamba anaongeza, anakamilisha vyumba ambavyo havikukamilika na kujenga vingine vipya. Anaongeza nyumba za walimu ili shida ya walimu ipungue vijijini. Ataongeza na majengo mbalimbali ambayo yanatakiwa pale, na tumaini pia na vitabu kama vitendea kazi kwa vya aina mbalimbali ambavyo wanavihitaji. Hilo nalo ni jambo la kujivunia kwa sababu tumeona katika baadhi ya vyombo vya habari wakionyesha kwamba bado kuna mahala fulani watoto wanasomea wamekaa chini kwa kutokuwa na madawati, kwa kutokuwa na vyumba vyenye hadhi ya kusomea. Sasa mpango wake wa kuondoa haya mapungufu kwa kweli ni mpango ambao ni wa kusifia. Lakini Mheshimiwa Rais vile vile amegusia juu ya ukabila, amekemea kwa nguvu zake zote kuhusu yeye asieleweke kwamba anateua kwa kuzingatia ukabila. Yeye amesema hana kabila, yeye ni kabila lake ni Mzanzibari, na akawataka Watanzania wote wajiite kabila lao kubwa kwamba ni Watanzania. Hatizami unatoka wapi ndiye akuteue. Yaani anateua watu ambao anaamini watamsaidia kwa sababu ya uwezo walionao, kwa sababu uwezo, uzoefu waliojidhihirisha kama wanaweza kuongoza pale ambapo anakuweka mteue. Na mimi ninashirikiana na yeye kabisa na kumuunga mkono kwa Tanzania tufute mawazo ya ukabila. Mwalimu aliwahi kusema ukabila, makabila tabaki kwa ajili ya kutambikia tu, sio kwa ajili ya kufanyia kazi kama tumaini. Na mimi nadhani tuendeleze hapo msimamo wa rais muasisi wa taifa hili, Rais Nyerere, Mwalimu Nyerere hayati sasa. Ametuachia msingi mzuri, na marais wote ambao tumewahi kuwa nao wamejitahidi sana kuzingatia hilo, kutuijenga nchi kwa misingi ya kabila. Sisi nchi yetu ni moja, Watanzania ni wamoja, na tunamuunga mkono. Kuhusu jinsi ninavyomuona utendaji wake kwa miezi 6 tangu ashike madaraka, mimi naona mama amejitahidi sana. Mafanikio alivyoonyesha kwangu sikushangaa. Nilijua tangu mwanzo kwamba ataweza kuiongoza nchi. Alikuwa na uzoefu, huyu ni mama msomi, mwanasiasa, mama ametulia tangu huko nyuma. Kwa sababu kwa hiyo sishangai kwamba nchi anasema anaifungua. Ameifungua kimataifa katika uwanja wa diplomasia. Amekwenda Umoja wa Mataifa juzi juzi hapa, ameongeza balozi, amewapa majukumu mabalozi wetu, ameanzisha miradi, ameimarisha miradi ya rais wetu kwamba kazi iendelee na kazi inaendelea. Miradi aliyoanzisha marehemu mtangulizi wake, na ameanzisha mipya, na mimi naamini nchi hii anazidi kuitendea haki kabisa katika nyanja zote za kujenga nchi hii. Na sisi kazi yetu ni kumwombea. Tumuombee mama adumu katika nia yake. Tumuombee mama aende kuongoza vizuri, aende kujaliwa mwanga wa kusonga mbele.
Tuwaombee wasaidizi wake nao waongozwe kwa kweli na kumcha Mungu, wamwogope Mungu na waogope Watanzania pia, kama ndio wameweka madarakani wa Tanzania na wako pale kwa ajili ya kuwahudumia, kuwatendea haki na si vinginevyo.